Mambo mengi. Fahamuni hayo. Kutokagua simu ya mtu hasa unayelala naye, kuto kuiperuzi, kuingia ndani kwenye hiyo simu wakati wowote, ni sawa na kulala na nyoka ambaye asipokuua utamuua. Yaani popote utakapomkalia vibaya.
Na sijui kama mnajua nani adhabu yake. Adhabu yake sio kubwa sana. Ukipatikana na hatia kwa kupekua simu ya mwenza wako, adhabu yake ni shilingi milioni 5 au milioni 20 au kifungo cha miaka 5 au yote kwa pamoja.
Simu hazikaguliwi, ujue michepuko tu, ujue mwanamke au mmeo uliye naye kama anachepuka au anafanya uzinzi kwa namna yoyote. Simu zinakaguliwa kudhibiti mwanzo wa mipango mibaya anayoweza kuwa nayo mkeo, mmeo au jirani yako yoyote mnayehusiana naye kwa mambo mengi. Fahamuni hayo. Kutokagua simu ya mtu hasa unayelala naye, kuto kuiperuzi, kuingia ndani kwenye hiyo simu wakati wowote, ni sawa na kulala na nyoka ambaye asipokuua utamuua. Yaani popote utakapomkalia vibaya, atahisi unataka kumzuru, atakugonga. Na popote wewe utakapoona anajigeuza geuza na kukugusa maeneo fulani, utajua anataka kukudhuru, utamuai, utamuua wewe. Kwa mimi kanisani, mimi naperuzi simu za watu, uwe mke wa mtu, uwe mume wa mtu, wakati wowote ninapotaka, ila kwa kibali chako. Ukikataa nisikague, nakwambia kasali kanisa lingine,
Kwa sababu kwa mujibu wa Biblia, maisha yako yote wewe yanatakiwa yawe nuru, yawe wazi. Kila unaolifanya kwa siri au peupe liwe fundisho kwa watu wengine. Kama huwezi hilo, ukija kanisani kwangu, wewe tafuta tu kwingine kwa kusali. Uzuri makanisa ni mengi.
Naomba tu niseme kwamba kuna watu wanatumia hii mitandao bila kujua madhara yake. Pia simu ya mwenza wako au kupekua kuangalia message zilizoandikwa, ujue kwamba pale tayari umeshavunja sheria za nchi. Na sijui kama mnajua nani adhabu yake. Adhabu yake sio kubwa sana. Ukipatikana na hatia kwa kupekua simu ya mwenza wako, adhabu yake ni shilingi milioni 5 au milioni 20 au kifungo cha miaka 5 au yote kwa pamoja. Kwa hiyo kama ukimpiga mwenza wako kwa sababu ameangalia simu yako, sisi hatushughulikii ile ya kipigo, tunashughulikia kwanza na nini? La kupekua simu ya mwenza wako ndio tutakalolishughulikia.
Kuibuliwa ama kujulikana kwa sheria hii kama alivyosema huyu afande ni mwanzo wa kuuana kwa wanandoa. Sheria ambayo inaonyesha kwamba ni kosa linalohitaji linaloweza kugharimu faini ya milioni 5 hadi 20 ama kifungo cha miaka 5 gerezani ama vyote viwili kwa pamoja. Imefungua mlango wa hasa wanandoa kuuana hovyo, kwa sababu kuishi na mwanamke au mwanaume ambaye una mashaka naye, alafu mlango wa kuchunguza mashaka ulionayo umefungwa. Yaani ukimchunguza anaanzia kesi hapo hapo. Jibu litakalokuja kwa mwanaume huyo au mwanamke huyo ni kumuua, na atatumia mashaka aliyonayo, sio uhalisia wa kosa hilo. Na baadaye atakapokuja kugundua, pengine apitie simu au nini na kuangalia kwamba hakukuwa na hicho ilichokuwa nashakia, wataingia wengi sana kwenye kujilaumu. Mimi mara kadhaa nimesema wanadamu, kwa kadri tunavyodhani tunatunga sheria ili kujiboresha, ndivyo tunavyozidi kupotea machoni petu wenyewe.
Tunazidi kupoteza asili ya ubinadamu wetu na maana ya ubinadamu wetu. Na kwa bahati mbaya, mtu anayeweza akawa anakujulisha kwamba anawajulisha kwamba msiende huko mnakokwenda, mnamchukulia kuwa adui. Ninachosema ni kwamba kulala na mwanamke, kulala na mwanaume ambaye una mashaka naye ni sawa na kulala na nyoka ambaye usipomuua atakuua. Wakati wowote utakapomminya vibaya, atajihami, atakudonoa. Wakati wowote atakapokupapasa vibaya, utajua kuna kitu nataka kufanyia, utamuai yeye umuue. Niwajulishe, Biblia hii hii mnayo ambayo sasa mmeichoka, lakini hamjachoka Biblia tu, hata sheria zenu zenyewe hizo mnazichoka, zinatumika wakati tu mnapokuwa na lengo la kuleta madhara fulani, na mnaitafsiri hiyo sheria ifanikishe madhara hayo, lakini bado mhubiri na wahubiri tutaendelea kuwakumbusha. Na hili nakumbusha, nitumie nafasi hii kuwakumbusha wale wanawake wanaofunda, huwa naitaga makahaba, kitchen party kwa sehemu kubwa, wanaofunda mabinti ni wale walioachika kwenye ndoa au ndoa zao zimeshikiliwa kwa uzi wa buibui. Kwa hiyo wanatoa mbinu ambazo wenyewe zilishindwa au zimeshindwa kuwasaidia. Ndio wanaofunda watu kwenye kitchen party au kwenye harusi. Unafunzwa sasa, amekaziwa sana, usiende kukagua simu ya mumeo, usiende kukagua simu ya mkeo. Hapo unamaanisha wasiende kuishi kwenye ndoa yao. Kwa mujibu wa Biblia, kwanza kabisa, na kwa mujibu wa ubinadamu, ilipaswa mwanadamu yoyote awe mlinzi, awe mkaguzi, awe anachunguza. Kwa sababu tunaposema kuchunguza, kitu pekee unaweza ukaficha mambo maovu, unaweza ukaficha mambo mema kwa watu waovu, ndio, lakini tunazidi kupotea wanadamu. Mwanadamu alipaswa kila analolitenda awepo mtu wa kumwambia acha, awepo mtu wa kulichunguza. Mtu yoyote anayeona achunguze. Mfano simu yangu mimi, ni mtu yoyote anaweza akachunguza chochote, na kama nina mashaka naye naweza kusimama kuwa naye nione anapotaka nifungue, nimfungulie. Kila anapotaka nimfungulie. Nataka kuona message huku, nataka kuona unachochati huku, nataka kuona hiki, nimfungulie. Kama hofu ni kuingia kwenye eneo ambalo sio sawa. Hayo ndio maisha ya binadamu. Halikadhalika mke wangu, waumini wangu, nimejaribu sana waishi maisha ya aina hiyo. Wakati wowote utakaomshtukiza, maisha hayo yapo, yanawezekana. Ndio maisha mwanadamu alipasa kuishi. Hayo mengine mnayojaribu kuyafanya kama ndio mmetungia sheria au mnaivua sheria ambazo zilikuwepo wakati wote na zilifichika. Naambia wanadamu, wanadamu mnazidi kupotea. Wanadamu, yaangalieni mapito ya baba zenu. Najua mnanichukia sana mimi kwa kuwaonyesha haya, lakini wanadamu, yaangalieni mapito ya baba zenu, walipitaje, ili wapi njia iliyo njema, kaenendeni katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha nafsini mwenu. Na katika Mithali 8 mstari wa 8 anasema viulizeni vizazi vya zamani, kwa maana, mstari wa 9 anasema kwa maana ninyi ni wajana tu. Sijua, najua clip kama hizi ni vigumu sana mkajikuta mna share, mnatazama sana, lakini mwisho wa siku hatutoi clip kwa sababu tunataka mpaka muone sana. Tunatoa clip kwa sababu tunatakiwa tuseme hayo, ili wakati wowote utakapopatwa na lolote au kwenda kwa Mungu wako utaulizwa ni kwa nini ulishindwa hadi sikusikia, ataambia lilikuwepo hili na huyu ulikuwa umsikilizi hasa akiongea kwenye eneo kama hili. Nikusomee maandiko machache, kitu ambacho Biblia iliasa ni kwamba imeandikwa hivi katika kitabu cha Yeremia sura ya 22, inasema, hata lini utatangatanga ewe binti mwenye kuasi?
Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanamume, mwanamke au mwanamume atamlinda mwanamke au mwanamume. Ikumbukwe Biblia hii inasema adui wa mtu ni wa nyumbani mwake, rafiki wa mtu ni wa nyumbani mwake, adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Alimada hauwezi kukagua na ijulikane. Simu hazikaguliwi, ujue wanaume tu, ujue wanawake tu, ujue michepuko tu, ujue mwanamke au mmeo uliye naye kama anachepuka au anafanya uzinzi kwa namna yoyote. Simu zinakaguliwa kudhibiti mwanzo wa mipango mibaya anayoweza kuwa nayo mkeo, mmeo au jirani yako yoyote mnayehusiana naye kwa mambo mengi. Fahamuni hayo. Kutokagua simu ya mtu hasa unayelala naye, kuto kuiperuzi, kuingia ndani kwenye hiyo simu wakati wowote, ni sawa na kulala na nyoka ambaye asipokuuma, asipokuua utamuua. Yaani popote utakapomkalia vibaya atahisi unataka kumzuru, atakugonga. Na popote wewe utakapoona anajigeuza geuza na kukugusa maeneo fulani, utajua anataka kukudhuru, utamuai, utamuua wewe. Tunapoweza kukagua simu, unaweza kujua mazungumzo ya mtoto wako, mazungumzo ya mkeo, mumeo. Kwa mimi kanisani, mimi naperuzi simu za watu, uwe mke wa mtu, uwe mume wa mtu, wakati wowote ninapotaka, ila kwa kibali chako. Ukikataa nisikague, nakwambia kasali kanisa lingine, kwa sababu mimi ni mchungaji wa kuchunga tabia zako, mwenendo wako, na sitatumia ulimwengu wa roho wakati yanaonekana. Kibibilia imesema mtawatambua kwa matunda yao, lakini pia imeandikwa kusema yaliyofunuliwa ni yenu ninyi na watoto wenu ili muyatende milele, ile ya sirini ni ya Mungu, katika Kumbukumbu 29 mstari wa 29. Kwa hiyo ili kujua matunda na matendo yako ni lazima tukague, tupitie, tusimamie maisha yako. Biblia iliposema waongozao wengi kutenda mema watang'aa kama nyota milele. Kumwongoza mtu ni kumsimamia, ni kumfuatilia, ni kumchunguza, ni kujua kila analolifanya, namna anavyofanya na namna anavyochukuliwa anapofanya, faida gani, hasara gani ya jambo hilo. Huo ndo uchungaji, hiyo ndo Biblia. Kwa mimi mchungaji Mbarikiwa, mimi huwa nakagua simu za waumini wangu wakati wote. Ninahoji wewe kwako nani anakagua? Hata wewe popote wakati wote unaotaka unaweza ukaja kukagua simu yangu, swala tu kwa sababu nilihuni wewe unayeuliza hivyo, sikupi hivi mkononi, naifungua ile simu bila kuonyesha password nimepita wapi, ila naifungua ile simu na kuuliza unataka nifungue wapi uone? Unataka ufungue wapi nione uone? Kwa sababu mimi hata mali ambayo ninayo ukitaka uijue, una magari mangapi, una nini, una pesa benki wapi, mimi nakufungulia, nakwambia kama utapata zaidi ya hicho nilichokuonyesha, chukua vyako. Hayo ndio maisha ya ambayo tunapaswa kuishi wanadamu. Mwanadamu kila mmoja anatakiwa kuwa mlinzi, mchungaji, mchunguzi wa maisha ya mwingine, ili umuonyeshe ikiwa pana mwanzo wa mambo mabaya anaenda kuyafanya, kwa sababu hatuchunguzi, narudia tena hapa, hatuchunguzi simu kwa sababu ya mapenzi tu na michepuko. Tunachunguza simu kuona kama mtu huyu kaanza mawasiliano na ana makundi fulani, aidha ya wizi, ya uporaji, ya utekaji, ya watu wabaya. Na huku tukifahamu katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza sura ya 15 mstari wa 8 kama sijakosea pale, inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Yaani mtu tunaanza kumdhibiti Kwa kuangalia mstari wa ngapi? Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 33. Sasa msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa hiyo tunalazimika kuchunguza, kukagua. Anyway, inawezekana sheria hiyo iko hivyo, lakini tuambie, ndio maana mara kadhaa anasema msitekeleze sheria zinazopingana na Biblia. Msitunge sheria zinazopingana. Ni kweli Biblia mnaona inawachosha sana, inawaboa, yani inawafanya muishi nyuma ya wakati. Lakini mfahamu, iliposema usipite hapa, aliyewahi kupita aliumia. Wewe ishi, uwe na teknolojia yoyote, ukipita ilipokataza Biblia utaumia. Ni kweli sasa hivi mnasema sheria zetu zina nguvu, fuata, tii sheria. Biblia baadaye, sheria serikali haitambui Biblia yako, imani yako, ila amwapi kwa kutumia sheria, mnaapa kwa kutumia Biblia. Kuapa kutumia Biblia maana yake kitabu hiki kimebeba sheria, mwongozo na utaratibu ulio juu ya taratibu zote. Lakini mkifika mahala mkapata kichwa kikajaa maji, mkapata kicheo, mkachanganywa na malaya kwenye mabaa, mkanywa na mipombe, naibuka na kusema hiki kilichotupa tulichoapa kwacho kiko chini ya hiki tulichokitengeneza sisi. Na waonya kwa neno na kwa jina la Mungu aliye hai, mliotunga kisheria hicho, mtakao kisimamia kisheria hicho, badilisheni. Najua ni moja kati ya visheria na sheria nyingi zinazokiuka ubinadamu wa binadamu. Na wasihi na waamuru na waagiza kwa neno na kwa jina la Mungu aliye hai, sheria zote. Na wakati huo niwaambie tu, panapokuwa na haja ya kutunga sheria, msiite wanasheria, tuiteni watu wa Biblia, sio waliosomea Biblia. Biblia haisomei, Biblia ni maagizo. Waliotekeleza maagizo ya Biblia ndio wanaojua maana ya Biblia. Kuisomea Biblia sio uwezi ukajua maana ya kitu mpaka ukikiishi. Na ndio maana sio kila aliye na shahada ya uchumi ni tajiri, ni aliye practice maisha ya kusomea, maisha ambayo wewe ulisomea, hata kama hajasomea, huyo ndiye huwa hupata mali. Hupata mali. Biblia haijui mtu ambaye kaisomea Biblia, wanaijua walioipractice, ndio ambao wana uwezo wa kuchallenge hata kile kilichosomewa, wana uwezo wa kwenda kinyume cha mambo mengi ambayo walifundisha wazungu kwa kusudi la kupotoa ubinadamu, wakawajaza wachungaji kwa kusema tumewapa cheti. Wewe nenda kwenye maisha ya kawaida, elimu yako kama unataka kufanikiwa kwa njia halali, elimu yako inaweza ikatumika 1% au 2% ya yote utakayoyafanya ili ufanikiwe. Means tunachokisomea ni kitu tofauti kabisa na uhalisia wa maisha ya binadamu. Ni wasihi, kitaka kurekebisha kwa namna yoyote sheria au kutunga, tuleteni watu wa Biblia. Wafalme wa zamani kila walipokwama kwenye eneo fulani, walipotaka kujua mambo fulani zamani ilikuwaje, waliwaita watu waliobobea kwenye Biblia. Eneo itoshe. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka gerezani, sema itengeneze njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, mafaa katika Bwana tangu sasa apate pumziko mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana neno Maranatha.